Na tukiachana hayo, elimu ya vyuo vikuu nchini inahitaji marekebisho, hasa mtaala wake. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema ili kufanikisha ajenda ya maendeleo na ustawi wa nchi, ipo haja ya mfumo wa elimu ya vyuo vikuu kufanyiwa marekebisho ya kina. Aidha, afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu Profesa Mike Kuria amekiri vyuo vikuu vingali vinajikokota katika maandalizi ya mtaala wa CBC na utekelezaji wake. Anavyoripoti mwanahabari Shadrack Miti. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameonya dhidi ya mpango wa kubuni hazina na mfuko mmoja wa kufadhili elimu ya juu na vyuo vikuu.
Ingawa jukumu kuu la jopo la kuangazia mageuzi ya elimu ni kutathmini mfumo wa CBC, lipo jukumu jingine kuu la kuangazia upya elimu ya vyuo anuai na vyuo vikuu.
This calls for a review of curricula as well as the structure and mode of delivery. It is time to recalibrate the university curriculum to incorporate more local content with synchronizing it with the aspirations and imperatives of the current era.
Alipokuwa akichukua usukani katika tume ya elimu ya vyuo vikuu, afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Mike Kuria alikariri haja ya vyuo vikuu kuangazia upya mtaala na aina ya mafunzo yanayotolewa navyo.
The changes that are taking place are so quick. And because of that, we need to train students to be dynamic, to learn differently. And instead of accumulating information, we want them to think about what to do with the information.
Vyuo vikuu vimesalia na muda wa miaka 6 pekee kabla ya kundi la kwanza la wanafunzi wa CBC kujiunga na chuo kikuu mwaka 2029. Na sasa jopo kazi la mageuzi ya elimu linapoanza shughuli, suala la elimu ya vyuo vikuu litakuwa miongoni mwa ajenda kuu.
The CBC constitutes different ways of learning. And these students will be coming to the university. When they come to the university, will the universities be prepared to receive those kinds of students who are going to be learning in a different way than the traditional students? So maybe the traditional lecture methods, for example, will not work.
We call on you especially to recalibrate the optimal balance between science, technology, engineering and mathematics, and social sciences, because just as men shall not live by bread alone, radical socioeconomic transformation shall not be powered by science, technology, engineering and mathematics alone.
Miongoni mwa mambo mengi yatakayoangaziwa na jopo kazi hilo ni suala la ubora wa masomo ya vyuo vikuu na mchakato wa kubaini uhalali na kuidhinisha vyeti vinavyotolewa na vyuo mbalimbali.
Look at universities without prejudice. Remove the politician, remove the fake experts, because you cannot be an expert if you don't belong to the university system. What is it that is ailing our country? What do we want to remember President Ruto for as far as the university sector is concerned? And I can talk with full authority because this is where my strength is. We have people asking for universities to be created for political reasons, people who don't even know what a university is.
Kwenye mkataba uliotiwa sahihi baina ya Kenya Kwanza na wadau wa sekta ya elimu, Kenya Kwanza iliahidi kuongeza ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu mbali na kubuni baraza la hazina kuu ya vyuo vikuu na vyuo anuai ili kuratibu masuala ya fedha na ufadhili wa elimu ya juu. Hata hivyo, waziri wa elimu Profesa George Magoha ameonya dhidi ya pendekezo hilo.
But let me just say that I hope you're not even thinking of combining University Funding Board with HELB, because HELB goes beyond universities. Because government has already started funding the TVETs with HELB money. So HELB is already bigger than universities. Are we together here? That's a personal opinion which you can take to the toilet, but it's coming from a professor who has run the university successfully for 10 years.
Shadrack Miti, KTN News.
Naam, namwona mwenzangu Hassan Juma ashaingia studio.